Ndugu mtazamaji wa Mfungo TV, karibu katika wasaa huu, ikiwa ni siku ya tarehe 28, ikiwa ni mwisho kabisa mwezi wa pili, ambao ni sabato ya mwisho ya mwezi wa pili. Tunakukaribisha sana ndugu mtazamaji wa Mfungo TV kujumuika nasi katika ibada nzuri ya leo ambayo imeendelea katika kanisa zuri la kanisa la Ngurdoto mkoani Arusha. Katika eneo hili la kanisa tumeweza kutembelewa na wachungaji mafunzoni kutoka Chuo Kikuu cha Arusha, maana kanisa letu tumebahatika kuwa na wachungaji ambao wako jirani na kanisa letu la Ngurdoto. Ndugu mtazamaji, yapo mambo mengi ambayo wachungaji hao wataenda kuyazungumzia na kukaribisha sana kujumuika nami tunapoendelea kubarikiwa katika chaneli yetu ya Mfungo TV. Barikiwa sana.
Kwa majina naitwa Ana Sebastiani Matiko, na katika siku ya leo nimebahatika kusali katika kanisa la Ngurdoto na nimejifunza vitu vichache, na moja ya jambo ambalo nimejifunza leo, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kuhitimisha somo la kaya na familia, nimejifunza ya kwamba kuna sifa mbalimbali za tai, lakini nimejifunza sifa moja ya kwamba tai ana uwezo wa kulea watoto wake vizuri. Hivyo na mimi nimeweza kupata somo ya kwamba sisi kama wazazi au kama vijana ambao tutakuwa wazazi hapo mbeleni, inatupasa tuweze kulea watoto wetu vizuri kama alivyokuwa tai.
Kwa majina naitwa Jacob Gugudi Francis, ni mshiriki wa kanisa la Ngurdoto, pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Arusha, mafunzo ya uchungaji. Leo tumebarikiwa na mafundisho mbalimbali katika kanisa letu hapa Ngurdoto, hususan ni kuhitimisha juma la familia. Nilichojifunza katika siku ya leo, kwa kweli nimebarikiwa na sifa za tai. Moja ya sifa ambayo nimebarikiwa nayo katika siku ya leo ni kwamba tai hana mitala, hana mitala. Kwa hiyo tai anaheshimu ndoa yake, haingiingii kutafuta wengine. Kwa hiyo katika somo hili limetujenga ya kwamba hata sisi wanadamu ni mpango wa Mungu ya kwamba mwanadamu awe na ndoa ya mke mmoja ama mume mmoja. Kwa hiyo yote kwa yote inatujenga kuturudisha katika kitabu cha Biblia cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu alipoumba aliumba watu wawili, Adam na Eva. Kwa hiyo nimebarikiwa sana na somo hili na Mungu atukuzwe tunapoendelea kuwa waaminifu katika ndoa zetu. Asante.
Kuwa vizuri, mbawa zake ziweze kulainika, alafu atatumia mdomo wake kuzichomoa kwa nguvu, atapitia maumivu makali sana. Wakati mwingine ataanza kuchomoa zile kucha zake kupitia kwenye mawe kuzibamiza, muda mwingine azichomoe kwa nguvu. Kwa hiyo anakuwa anapitia maumivu makali sana mpaka afanikishe kujazisha upya. Na akishamaliza yale mabawa yataanza kuota taratibu, ataanza kurudi kwenye ujana, alafu mdomo pia nao utaanza kuota taratibu, alafu kucha nazo zitaanza taratibu. Kwa kila kitu pale kitaanza kuota taratibu, alafu ataanza kuwa na maisha ya kawaida ya ujana. Atakuwa na uwezo wa kuruka kama kawaida, atakuwa na uwezo wa kwenda kama kawaida, kwa sababu amejianzisha upya. Lakini pia kumbuka, mchakato wa tai kuwa na maisha mapya unachukua maumivu makali sana. Huyu ni tai, maumivu makali sana.
Pendo mtazamaji wa Mfungo TV, hivi ndivyo wachungaji kutoka mafunzoni walivyojifunza kupitia katika ibada ya leo katika kanisa hili la Ngurdoto. Karibu sana na tunakutakia heri nzuri ya Sabato. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kushare na kucomment ili watu wengi wazidi kubarikiwa. Barikiwa sana.